Tukiachana hayo ni kwamba shughuli za masomo katika shule ya msingi ya Kenyatta mjini Nakuru zinazidi kuathirika pakubwa. Hii ni baada ya mvua kubwa inayoendelea kunyesha kusababisha maji kuingia shuleni humo. Wakati huo huo, mamia ya wakazi wa Namanjalala wamelazimika kutafuta makazi katika maeneo salama kwa minajili ya kuepuka kusombwa na mafuriko.
Tuambia tuame, na kuhama kwenyewe tutaenda wapi? Hakuna pahali popote ambapo tutaenda. Hata ukienda madukani, mwenye duka anataka rent, na sisi tukitoka maji hatuna pesa.
Wananchi hawa tayari wameanza kuhofia athari za mvua kubwa baada ya mto Sabwani kufurika. Kufuatia hali hii, wengi wa wakulima kutoka maeneo ya Kitale wameathirika pakubwa baada ya mimea yao kuharibiwa mashambani. Mjini Nakuru hivi ndivyo hali ilivyo kwenye shule ya msingi ya Kenyatta. Hali hii imetatiza shughuli za masomo, kwani walimu na wanafunzi wanalazimika kutafuta njia mbadala za kuingia shuleni humu kunaponyesha.
Tumeathirika sana na haya mafuriko. Kila wakati ambapo kunanyesha, maji yote yanafurika kwenye shule yetu. Wanafunzi hawawezi pita, walimu nasi hatuwezi pita. Imekuwa ni shida ngumu sana. Hata wakati mwingine inatupasa sisi walimu tubebe hawa wanafunzi tuwalete hadi shuleni.
Mvua inaponyesha mara nyingi utakuta maji yote yanayotoka kila pembe ya mji wetu huu yakija, alafu yanapata kuzagaa katika shule yetu. Alafu utakuta kutakuwa na matatizo, hata wanafunzi kutoka nje ya shule inakuwa ni shida sana kwao. Inabidi hata walimu wetu wanapotaka kutoka kwenda manyumbani mwao baada ya mvua hii kunyesha, wanaleta bodaboda zinawachukua, alafu inawavusha katika ng'ambo ile nyingine. Kwa kweli tunapata matatizo sana.
Sisi kama walimu tuko na shida sana, kwa sababu kukinyesha wakati mwingine inabidi tubebe watoto hata nje ya gate, kwa sababu huwezi achilia mtoto pale, atabebwa na maji. Kando na hiyo, kuna mashida mingi inapatikana kwa sababu watoto wengine hawaji shule. Mimi nikiwa mwalimu ambaye anafunza hapa primary, unakuta watoto hawaji shule kwa sababu barabara inakuwa imefurika, hakuna mahali pa kuingililia shule, so unakuta ni shida sana.
Kulingana na usimamizi wa shule ya msingi ya Kenyatta, wameripoti kwa Wizara ya Barabara ya Kaunti ya Nakuru kuhusu uharibifu huu, huku serikali ya kaunti ya Nakuru ikizidi kupuuza swala hilo. Idadi kubwa inayoathirika kunaponyesha ni wanafunzi wa shule ya chekechea ambao hulazimika kutafuta usaidizi kutoka kwa walimu wao wanaowabeba na kuwavusha.
Hata ikinyesha sana inaathiri mpaka zile charts tumeweka kwa ukuta, inasiguza flash cards unapata zimeloa maji. Imekuwa ni shida muda mrefu. Hata wakati mwingi inatupata hapa, mvua ikianza kunyesha inaingia direct kwa darasa, inabidi tu uwekelee watoto kwa juu ya meza, sababu hiyo maji inajaa kabisa.
Hapo kando tu kuna mtaro mkubwa sana ambao huwa unajawa na maji, na hofu yetu huwa ni mwanafunzi anaweza kubebwa na hayo maji, lakini huwa tunahakikisha ya kuwa katika upande wetu kama walimu ambao tena vile vile ni wazazi, tunahakikisha ya kuwa watoto wanaondoka na wanaenda nyumbani salama.
Kilio chetu kama walimu wa Kenyatta Primary, at least wakuje waangalie shule yetu, na ili nasi tuweze kufurahia kazi ambayo tunafanya. Sisi walimu ambao tuko hapa, kazi tunafanya tunaifurahia, na tungeomba pia serikali tuunge mkono.
Haya maji yanakujanga na uchafu, yanaathiri afya zetu. Gavana Lee Kinyanjui, naomba utusaidie.
Kulingana na katiba ya taifa, ni jukumu la serikali ya kaunti kwa ushirikiano na ile ya kitaifa kuungana kushughulikia masuala ya miundo misingi, mojawapo ikiwa ni ukarabati wa barabara. Ni hali ambayo imezidi kutatiza shughuli za masomo eneo hili, huku wengi wanafunzi wakizidi kuathirika, wengi wao wakilazimika kusalia makwao. Nikiripotia MBCI kutoka shule ya msingi ya Kenyatta iliyoko kaunti ndogo ya Nakuru Mashariki, jina langu ni Jotham San.